Safi, niambie.
Shwari.
Poa kabisa.
Mama nani vile?
Kuki.
Acha, mama nani tena?
No man.
Ah, no man, ile mkatisho naona ukasha.
No, no.
Ah, kwa nini nono?
Kwa watoto unajua kuna time unaweza ukamuita jina mwenyewe ukamwona anacheka, so tuli create tu hivyo. Mimi mwenyewe nilikuwa nikimuita no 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 no, nikaona limemkaa. Yeah.
Mwanao utaona awe mkubwa, awe msanii gani, au anafanya issue gani?
Natamani awe kwenye kitu ambacho hakihusiani na sanaa kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Kwa nini unamtoa mwanao kwenye sanaa alafu upo ndani ya sanaa?
Mi nilifanya nilipopenda, hawakufanya wazazi wangu. So
Sasa ndo anakuambia mama bwana, mama, nataka niingie mama ulipokuwa wewe.
akitaka yeye sawa, lakini kwa upande wangu mimi kama mimi nisingependa.
Siku ya kwanza sasa nakwambia mama
No problem, nitamsupport 100%.
Kabisa.
Yeah.
We mia kabisa.
Kabisa kabisa.
Unaona unamwandaaje awe kuja kuwa nani baadaye?
Nitakuwa muongo kwa sasa hivi. Hebu acha kidogo nimuone hata ka idea kake labda baada ya miaka miwili mitatu. Unajua mtoto akianza miaka miwili mitatu kuendelea huko ndo unaweza kumuona zile attitude zake, ndo unajua huyu atakuwa design hii.
Hivi ni staili yenu ya kuficha baba mtoto ndo staili ya sasa hivi kwa Bongo Movie kwa master wetu?
Nimemficha nani? Sikusa huyo hapo au?
Mwanzo mwanzo kwa unaficha kwenye ujauzito tunasubiria si wambea nani nani. Yule yule au nani tunahangaika jamani mnatutesa.
No, tatizo mnataka kujua kitu ambacho kwa wakati huo kinakuwa hakiwahusu. Kwa sababu kama pale nilikuwa natakiwa kufanya nini sasa? Haya jamani, tayari nina mimba na hii mimba kanipa fulani, haihusiani.
Nitakuposti tu.
Sasa hivi mtoto katokeza, mtoto baba yangu nani, baba yako fulani, lakini sio mimi nije kuwatambulisha. Nawatambulisha kwa sababu gani? Wananchi mimi ni mashabiki zangu kwa sababu ya sanaa yangu, sio mashabiki kwa sababu ya mtu ambaye amenipa mimba. Yeah.
Ah, mimi jamani dunia itanishinda hii. Na nimekaa Sabasaba tumekaa tutapiga story. Tukajua baba upo utakuja na baba Nono. Baba Nono kaja mwenyewe baadaye. Nikasema jamani huu uongo, nikamwambia Juma Lokole vipi kweli? Muulize mwenyewe huyu hapo anti.
Akasema
Kabi anti vipi?
ilikuwa sio kweli, saizi ndio imekuwa kweli.
Ah, kwa mwanzo ilikuwa drama, ilikuwa movie ile. Hongera.
Thank you.
Akasema jamani uzazi wa mtupi mtu. Anti kapendeza jamani.
Ndio, ndio.
Akanawili anti. Kazidi kuonekana
Nitaondoka.
Mama Nono mwenyewe.
Yes.
Ile movie kali unatisha mwana kwenye ile movie ile.
Ipi?
Ile tamthilia unaocheza ile ya.
Mama Kimbo.
Ah, umetisha mule. Kumbe unaongea kiasi kile.
No. Hujaangalia. Hujaangalia.
Angalia inaijua hiyo.
Yeah.
Kuna kitu gani ambacho unaona Bongo Movie warudi nacho zaidi? Acha tamthilia. Kitu gani kingine uongeze ili movie irudi?
Mi sidhani kama kuna cha kuongeza kwa sababu even kama movie haijarudi kwa sasa, ili mradi wananchi wanapata utamu kupitia tamthilia, basi acha waenjoy tamthilia. Ikifika time tamthilia zimeisha, wataenjoy movie.
Naona Kuki alikuja eti Kuki. Do jamani Kuki we popote ulipo mambo. Sasa naona Nono alikuja kwenye wakati miwili tofauti. Nono kaja babake kapata ajali. Anajiuguza yupo nyumbani, mama mwenyewe ndo anauguza mume tena. Wacha we. Umeona hapo hapo mama mtu, umeona siku kujifungua baba mtu ndo anaenda kufanya operation. Mama mtu pata siku yako ya muhimu kwenda kujifungua. Nadhani wewe ulichukuliaje ile siku au uliwishi vipi mume wako siku angekuwepo siku hiyo? Yaani furaha gani ingeongezeka zaidi ya Nono siku anazaliwa?
Of course furaha ingeongezeka tofauti na vile ambavyo ilikuwa. Unajua hakuna mtu ambaye hatamani kujifungua akiona kwamba baba wa mtoto wake yuko pembeni, lakini kutokana na changamoto kama haiwezekani, basi unashukuru Mungu na pale kilichofanyika kinakuwa kimetosha.
Kabisa.
Yeah.
Kitu gani ambacho sasa hivi una enjoy sana na zamani ambacho ulikuwa unakikosa kwenye mahusiano yako?
Kiukweli hakuna, ni kawaida.
Ni kile kile tu.
Yeah, mapenzi mimi naamini ni yale yale. Yeah.
Ndio basi anakuimbia kidogo.
Sasa kuimbiwa si kawaida hiyo.
Sasa yule kidogo alikuwa anacheza cheza anakuchezesha.
Wametofautiana hapo sasa.
Ah, sasa umeona shughuli hiyo?
Upumbavu. Unaona sasa kinakuwa ni kile kile. Huku kucheza huku kuimba.
Yupi una enjoy sana?
Hebu achana na maisha yangu.
Na enjoy, yupi una enjoy mama?
Obviously mtu ambaye niko naye kwa sasa niko okay na enjoy. Yeah.
Kuti stress, vimada uvioni tena, uvunji tena simu. We, wacha we, ugongeshi tena gari, urudi umelewa tena.
Yeah.
Ah, sasa ananyosha bwana.
Vibaya mno.
We. Sema unasikia leo bwana.
Alikuwa rafiki yako lakini ulikuwa unamsupport sana hata kwenye clip ex wake.
Nani?
Sasa hivi nadhani kuna ule urafiki utakuwa karibu tena.
Sikuwahi kuwa rafiki.
Hata kumsupport hivyo hivyo ulikuwa unamsupport labda clip za nyimbo kuimba.
Nilikuwa si support, nilikuwa napenda nyimbo.
Ya, ndio hivyo.
Ukipenda nyimbo unaweza ukawa ushawahi kuwa unasikiliza nyimbo, sijui nisemeje. Yaani unaweza kuna nyimbo ukawa umeipenda even haujui hata ameimba nani, lakini unaipenda. Sisemi kwamba nilikuwa sijui ameimba nani, hapana, najua, lakini sio kwamba eti nilikuwa na support kwamba nakusupport wewe mshikaji wangu, hapana, kwa sababu mimi na yeye hatukuwahi kuwa marafiki kiukweli.
Hamjawahi kuendana.
Sio kuendana, hatukuwahi kuwa marafiki.
Ndio hivyo, hamjawahi kuendana mama.
Urafiki sio muendane, urafiki labda ukaribu, labda mlishakutana sehemu fulani, mkawa hivi, mkawa hivi. So hatujawahi, that's it.
Kwenye Bongo Movie nani ashia kwa rafiki yako afu mkaendana ukasema huyu mwanangu?
Sijui, labda wewe sasa unikumbushe kwa sababu karibu Bongo Movie wote mimi washikaji zangu.
So kuna watu wanapendaga mkitembea nyinyi.
Nani?
Ah, natamani kupatana sasa ndo nimeshika mic.
Zishike hivyo.
Ah, Wema Sepetu.
Yupo.
Ah, rafiki yenu nyinyi ulikuwa mtamu ule.
Sana.
Ah, mpaka kucheza kwenye stage unaambiwa kwenye show. Ah, sema nyinyi toka mbali.
Sana. Tumetoka mbali.
Sema ndo hivyo, maji yanapita.
Ndo maisha.
Eh, hivi mnatafutana kweli?
Of course.
Kweli, kwa siku mara ngapi mnatafutana?
Kama kwa sasa hivi kila siku. Yeah.
Urafiki unarudi tena moto.
Haurudi, ni kawaida. Labda tu tofauti ni kwamba sasa hivi hatuweki Instagram na zamani tulikuwa tunaweka Instagram.
Eh?
That's it. Yeah.
Kwa nini rafiki zako kitu gani ambacho paka unazingua unabania kausheni? Ni kitu gani ukipendi kwa marafiki?
Hakuna. Washikaji zangu wote mimi naona wako poa tu.
Wewe ndio unaongoza kwa kuwakataa.
Sijawahi kumkataa rafiki yangu hata mmoja.
Kweli?
Yeah.
Kweli anti?
Kabisa.
Anti, mbona sura anti kama anaonyesha kuna kitu anataka kusema, anti sema.
Sina.
Eh?
Sina.
Kabisa. Hivi anti, kitu cha kipi cha thamani kikiondoka unasema da, sitokipata tena. Tuache mtoto, tuache watoto. Kuna vitu pasina ni vya thamani. Tumweke mume sasa.
Nasema sitakipata tena. Ukiacha watoto wangu, naamini
Tuache watoto lakini mume bwana na nini tumuweke.
kwamba akiondoka, yaani ukiacha watoto wangu hakuna kitu ambacho kikipotea katika macho yangu nitachanganyikiwa.
Utajutia.
Vyote ni majaliwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndo anakupa ujue. Kwa hiyo Mungu akikichukua pia hutakiwi kulaumu.
Kabisa.
Yeah.
Hivi ushia kumliliaga mwanaume mpaka ukajutia kuwa na mahusiano?
Labda kama huko Tanzania.
Sijaona, niambie bwana.
Unataka nije kulia hapa sasa?
Ah, ndo niambie sasa, ilikuwaje kuwaje?
Hiyo sasa nitafute nikuhadisie.
Utamtafutaje mke wa mtu jamani kusudi?
Nitafute nikuhadisie story.
Eh? Kwa sasa kwa mapenzi yenyewe kumbe na mastara yenyewe mnaumizwaga.
Vizuri sana.
Kwa mnachezaga matukio.
Unatandikwa vizuri sana, una enjoy.
We, kwa hiyo hata mwanzo ulikuwa unatandikwa matukio.
Vibaya mno.
Ndio maana ukasema wewe kaa kushoto.
Achana na mimi.
Na ulimuonea.
Kwaheri.
Eh?